Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele limeandika Yanga yaweka rekodi 4. Ni rekodi ipi ambayo Young Africans wameweka? Nenda kasome. Hii ni mara baada ya kuwashushia kichapo cha mabao 3-0 Namungo FC hapo jana, mchezo ambao umechezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Goli la kwanza likifungwa na Stephane Aziz Ki, la pili Prince Dube na la tatu Max Nzengeli likahitimisha karamu ya ushindi na kuwafanya Young Africans wazidi kujihakikishia nafasi ya kukaa kileleni, ambapo kwa sasa wako tofauti ya alama 4 mbele ya Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club atakuja kucheza kiporo chake akitoka kucheza fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane huko Morocco, fainali ambayo itachezwa Jumamosi ya Mei 17, 2025 mwaka huu. Mpaka sasa Young Africans anaongoza akiwa na alama 73, Simba Sports Club akiwa na alama 69, huku Azam FC akiwa na pointi 57 mara baada ya ushindi wa hapo jana dhidi ya Walimazabibu kwa kuwachabanga bao 5-0. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini matokeo ya mchezo mwingine ni hapo jana Ken Gold akibaruzwa mabao 2-0 dhidi ya Pamba Jiji wakiwa nyumbani na rasmi kuwakatisha tamaa kwamba hamwezi kwenda popote, mrudi Championship. Lakini JKT Tanzania akishinda mabao 3-1 dhidi ya Fountain Gate na Young Africans akishinda mabao 3-0 dhidi ya Namungo FC, Azam FC akiibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Huku ikithibitika rasmi Kagera Sugar imeshuka daraja baada ya miaka 20 ya kuwepo kwenye ligi. Asante sana Kagera Sugar kwa uwepo wenu, tutawakumbuka sana. Timu hii ikiwa imebebwa na Juma Kaseja katika nyakati hizi za mwisho, mwanzo wachezaji wakishinda mechi 4, 2 za ligi, 2 za kombe la CRDB, au akaonekana bwana Kaseja amekuja na kismati, kumbe ni wachezaji wamempokea kocha bwana. Lakini kilichokuja kufuata hapo mbeleni ni majanga kweli kweli, ni majanga mazito kweli kweli. Mambo matatu kuibeba Simba Sports Club ugenini ni yapi? Nenda kasome. Kumbuka Mei 17, 2025 nchini Morocco dhidi ya RS Berkane itakuwa ni fainali ya kwanza, Simba akienda kwa Berkane. Sasa mambo matatu ya kuibeba Simba Sports Club ugenini, kipi anatakiwa Simba Sports Club afanye ili aweze kuondoka na matokeo yatakayowapa moyo na faraja ya kwamba kwa Mkapa ni kuja kumaliza kazi na sio kuja kupindua meza. Ni kipi ambacho Simba Sports Club wanapaswa kufanya? Kasome ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia leo La Liga, Real Madrid akiwa nyumbani atakaribisha Mallorca majira ya saa 4:30 usiku uwanja wa Santiago Bernabeu. Mtazamo mpya ukurasa wa michezo limeandika Yanga yazidi kujikita kileleni, na hii ni mara baada ya kushinda bao 3-0 hapo jana dhidi ya Namungo FC, wakiweza kuipa Simba Sports Club gepu la alama 4 na kufanya shughuli iendelee kwenda. Saizi Young Africans yupo kwenye pressure na wengine waliopo chini pia hapo kwenye pressure. Azam FC pia yupo kwenye pressure, kila mtu akihitaji nafasi ya tatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafuzu bila kupingwa kucheza kombe la shirikisho na sio kusubiri mpaka mtu fulani afanyaje kwenye kombe la FA. Hapana bwana. Lakini pia Alonso atua rasmi Real Madrid. Hii ni mara baada ya kocha Carlo Ancelotti ama Don Carlo kutajwa na shirikisho la soka la Brazil kwamba ndiye kocha mpya wa timu ya taifa ya Brazil kuanzia sasa na siku zijazo. Hivyo basi Xabi Alonso amekwenda kuifundisha, na hii ni mara baada ya kufanya miujiza katika msimu wake wa kwanza akiwa na FC Bayer Leverkusen kwa kuweza kuchukua taji msimu wa 23-24 na kuweza kuwaduaza watu wengi kwamba ni kocha mpya, lakini amekuja kufanya maajabu kwelikweli. Hivyo Real Madrid akaona haina haja wampe timu, Perez akaridhia. Xabi Alonso sasa ni kocha rasmi wa Real Madrid. Mayele kutimkia timu ya Samatta. Story ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Pyramids FC ya nchini Misri Fiston Kalala Mayele anatajwa kutimkia timu anayochezea Mbwana Samatta ya PAOK FC ya nchini Ugiriki. Kama ni kweli, kila laheri, hakuna la kupinga juu ya uwezo wa kwake Fiston Mayele. Lakini pia Try Again asema Mpanzu ni mali ya Simba. Try Again ameweza kusisitiza juu ya wale wanaosema bwana Mpanzu yupo kwa mkopo, Mpanzu namna gani vipi? Try Again amesema Mpanzu ni mali ya Simba. Nikimaliza na gazeti la Machinga Sport ukurasa wa nyuma imesema Yanga ya jizatiti kileleni yaichapa Namungo FC bao 3-0 kama tulivyozungumza hapo awali. Lakini pia Mayanga gari limewaka Mashujaa. Hii ni mara baada ya Mashujaa kuweza kushinda mchezo wao hapo juzi. Wanasema Salum Mayanga baada ya kuipokea timu hiyo gari limewaka kweli kweli. Wapinzani wanajidanganya kwa Mpanzu. Simba Sports Club wazungumza kwamba nyinyi mnaosema Mpanzu sio namna gani, mnajidanganya bure. Kasome kwa kina gazeti hili la Machinga ujio wao wametoa hoja gani mpaka kuthibitisha kuwa wapinzani wanajidanganya. Lakini pia Malale apanga kuisuka Mbeya Kwanza. Huyu ni kocha Malale 50, amepanga kuisuka Mbeya Kwanza kwa namna gani? Nenda kasome. Kumbuka Mbeya Kwanza yupo ligi ya Championship akipambana zake huko. Sasa Malale 50 anaisuka kwa namna gani kuirejesha ligi kuu? Ni swala la kusubiri kuona msimu wa 25-26 ukiweza kwenda namna hiyo nzuri kweli kweli. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasech. Usisahau subscribe, kulike, kushare na comment wewe kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.